Na ubora. Kuna ushindani mkubwa sana, na usipokuwa makini wingi unashinda ubora. Lakini utaratibu mzuri ni kwamba wingi uendane na ubora, na nyie ndicho ambacho mmefanya katika kituo hiki. Kwa hiyo hongera sana daktari, hongereni sana management, hongereni sana watumishi wote, madaktari, manesi. Lakini mlichonifurahisha kikubwa ni kwamba mnamfundisha kila mtu aliyopo katika JKCI ajifunze kuokoa maisha ya binadamu. So you guys mna a lot of unique attributes ambazo ni za kwenu peke yenu, na kwa hilo kwa kweli Mungu aendelee kuwalinda na kuwabariki sana. Tumpongeze pia ndugu yetu Mrisho Mpoto, sio tu kwa kutuburudisha hapa, lakini kwa ubunifu. Huyu jamaa kila siku anakuwa na ubunifu. Hapa amekuja na wimbo, kafika hapa kabadilisha, katungia hapa hapa, katuimbia vizuri, nadhani kajiandaa mwezi mzima. Lakini kitendo chake cha kuanzisha harambee hapa ni jambo kubwa sana, Mrisho Mpoto. Wala hoja hapa sio hizo 200,000. Hoja hapa ni hiyo mtazamo, utamaduni ulioanzisha kwamba tunawajibika kuonyesha matendo ya huruma kwa watu wanaohitaji zaidi. Umefanya kazi kubwa sana Mrisho, na mimi nakuunga mkono pamoja na mchango niliotoa. Nataka nikuunge mkono milioni 5 nitawachangia kwenye akaunti yao hawa. Na hii hapa wala sio mimi unatoa mimi, lakini kwa niaba ya kikundi chako. Hili jambo ambalo ulifanya hapa ni jambo kubwa sana la kuungwa mkono. Tumezoea watu wa kuchangia changia ni watu wakubwa, lakini huyu bwana amefikiria kwamba nami nitoe mchango. Hili jambo Dr. Kisenge ni jambo la kuenziwa sana. Hongera sana Bwana Mrisho Mpoto. Sasa niseme mambo machache. Kwanza, ili tukio hapa nyie mnaweza mkaliona ni tukio tu la kuzindua kituo chenu, lakini sisi ambao ni viongozi wenu mliotukabidhi dhamana ya kuwapeni maono ya nchi leo na miaka mingi ijayo, tunaitafsiri tukio hili katika maeneo makubwa matatu. Kwanza ni utekelezaji wa dira 2050. Kwa hiyo Dr. Kisenge, uandike vizuri kwenye daya yako kwamba rasmi JKCI ilianza kutekeleza dira 2050 tarehe 10 Julai mwaka 2026 kwa kuzindua kituo chenu kipya hapa Temeke mnakojiita Dar Group. Na kwa ukubwa wake mlialika Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aanzishe safari hii. Lakini Mungu nani? Mungu ni mkubwa. Mungu mwenyewe akapanga kwamba aje sasa msaidizi wa waziri mkuu, waziri ambaye alihusika na kuandika dira. Sasa una jambo hili unajua Mungu yupo. Nyewe madaktari mna matatizo wakati mwingine kutokuamini mambo ya Mungu, lakini Mungu yupo, ndo kama mnavyoona hivi sasa. Huoni hiyo coincidence ya namna hiyo? Kwa na mimi naandika kwenye diary yangu vizuri kwamba katika mchakato wangu nimeshahesabu ni tukio langu la tatu la utekelezaji wa dira.